Dunia yote iko kimya na watu wamekata tamaa. Ni dhahiri kuwa dunia haitupendi kamwe. Wanasayansi wamekosa suluhu na nchi zote kubwa kubwa ziko katika mtanziko kwa kufikiria janga hili. Tazama dhambi inapofikisha dunia, maisha ya binadamu yamekuwa bure.
Huwa tajiri, huwa maskini, msomi na asiyesoma, sio mzungu au mweusi, mtoto na mtu mzima, wote wanakufa. Sasa ulimwengu wote, hakuna awezaye kutojali, ili hali jirani anaugua. Imepatikana suluhisho moja, nami nabaini ya kuwa suluhisho hilo linakuja elimisha binadamu.
Tubaki katika familia zetu ili tujiepushe na janga hilo. Katika suluhisho hilo kuna siri kubwa, binadamu tupaswa kujua. Tupata fursa ya kumkaribia Mungu na kuomboleza yanayotusibu. Hapo ndipo mwovu shetani alipoanzia kulenga ili aweze kutawala binadamu. Yesu, twakukaribisha katika familia zetu ili ulimwengu huu upate amani. Amani hiyo si ingine, ni amani ya moyoni, yatupa tumaini ya kuwa na wewe. Hebu tuwe na hekima jamani, kwani yanayojiri yalitabiriwa. Na nikizifunga mbingu zisiwe na mvua, tena nikiamuru nzige zikala nchi, au nikiwapelekea watu wangu janga, watu wangu walioitwa kwa jina langu, wakijinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wangu na kunirudia na kuacha njia mbaya, nitasikia toka mbinguni niwasamehe na kuiponya nchi yao. Toka sasa nitayafumbua macho yangu kwa watu wangu, na nisikilize maombi yao, na kutakia ndugu yangu kumtafuta Yesu pekee, ndani yake tuna